Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukiulizwa maswali ya uhitaji wa maji na wabunge na umekuwa ukiwapa wote ahadi za matumaini, lakini tunajua bajeti yako ni ndogo. Sasa udhani ni wakati sahihi wa kuliambia bunge hili tukufu kipi kipaumbele cha serikali kwa mwaka huu wa fedha, sababu haiwezekani kila mbunge anasimama unampa matumaini, lakini matumaini hayatekelezwi.
Mheshimiwa Halima, uliza swali lako.
Nini kipaumbele cha serikali vijijini, mijini, maeneo gani na kwa mawanda yapi? Kuliko kupeana ahadi hapa unaanza kuulizwa tunataka utupe ahadi ya mwisho.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa sio jambo jema.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga juu ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka nimpe mfano eneo la vijijini. Kupitia bajeti yetu tunakwenda kutekeleza miradi vijijini 1176, haijawahi kutokea. Lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais sasa hivi katika dola milioni 500 ambazo tumezipata katika miji 28 tunakwenda kutatua tatizo hili la maji. Kwa hiyo kipaumbele cha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama.